Waislamu tupo miliarat, mabilioni ya watu katika ardhi hii, lakini wujudina kaadamina, uwepo wetu ni kana kwamba kutokuwepo kwetu. Sisi tupo kwa sababu kugombana, kukashfiana, kudhulumiana, kutukanana. Lakini angalia maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Leo wa Palestine ni kana kwamba sahani ambayo watu wamezunguka, kila mmoja ana mega pale, mwenye tonge, mwenye nyama, mwenye saladi pale. Maneno aliyotamka Mtume Muhammadin sallam, aina al-umam al-mutahida. Hebu jiulize wewe Muislam, Umoja wa Mataifa uko wapi? Kwa nini mataifa ya Kiislamu peke yake ndio yanatokea haya? Ina maana Waislamu ni wakorofi sana, Waislamu ni watu wabaya sana. Uko wapi Umoja wa Mataifa leo umesimama ukamkemea rais wa Marekani, ukaikemea Israel, ikakemea yale ambayo yanayofanyika pale? Wafalestini toka miaka ile wanauawa kama kuku kila siku kicha, mnaona katika vyombo vya habari, wamezoea. Yule tiflu Falestini, anazaliwa mtoto wa Kifalestini, ma yara fi samaa illa dukhan wasawarikh wadababat tadhribuhum. Anazaliwa mtoto wa Kifalestini, anachoona katika anga ni makombora, moshi, dababati hizi, mavifaru yanakunguta katika majumba yao. Mtoto anazaliwa hamjui baba yake, hamjui kaka yake, naye anakuwa wamezoea hali hii. Wanawake wa Kifalestini wanadhalilishwa na Mayahudi, damarahumullah. Kila kukicha tunaona kwenye mitandao ya kijamii. Iko wapi Umoja wa Mataifa? Wako wapi ambao wanaopenda haki na amani? Waislamu wamezoea katika hali ile.